Najua wakati watoto wa Israeli walitoka Misri, wa Misri wakafuatwa nyuma. Sema amen. Na walikuwa wanafuatwa nyuma ndio walete visirani kwao. Sema amen. Wakati ulitoka Misri, kuna wa Misri wanakufuata nyuma. Ndio that is why nikasema tukeukie huko nyuma tuangalie. Kuna laana zilikuja inataka kuleta vikwazo kwenu. Kuna matatizo inakuja inataka kuleta visirani kwenu. Umetoka nyumbani ukiwa salama, amekufuata nyuma pole pole, laana za ukoo. Anataka kukuja kufunga baraka zako. Ndio ukiangalia wakati watoto wa Israeli walikeuka nyuma, sema amen. Ukiangalia maandiko wanasema wakati watoto wa Israeli wakati walikeuka kuangalia nyuma, wakaangalia maadui, sema amen. Ndiye akapata nafasi kuuliza Mungu, akamwambia Mungu, tumekeuka, tumeangalia nyuma na tumeangalia maadui, kwa nini Musa ulitutoa Misri? Afadhali kama tungekufa tukiwa Misri. Ndio Mungu akatazama mbinguni akamwambia Musa, mwambia watoto wa Israeli wasiyumbe yumbe, mwambia waangalie mbele na waendelee na safari zao, sababu wale maadui wenye wameona hawataona tena. Sema amen. Wakati ulipinduka ukaangalia milango, kuna maadui uliona na utaangalia tena, sababu Mungu anasema usikeuke kuangalia nyuma, angalia mbele. Sema amen. Sababu kuna vitu yenye inakufuata nyuma, inaleta matatizo kila wakati, inaleta visirani. Sema amen. Nataka nitie nguvu ile neno mtumishi wa Mungu amenena, nataka nikufundishe kuhusu benefit. Sema amen. Sema benefit. Benefit kwa lugha ya Kiswahili umuhimu. Yaani umuhimu ya kutumika ama umuhimu ya kufanya kazi ya Mungu. Sema amen. Na nitakupatia example. Sema amen. Najua ukifundisha watu lazima upeane examples yenye watu wenye walikuwa kwa maandiko, wenye waliandikwa kwa maandiko, wali exercise the same practice na wakaona benefit. Sema amen. Yaani kuna benefit yenye ukifanya kazi ya Jehova utaanza kukutana nayo. Yaani kuna benefit ukifanya kazi ya Mungu, kuna benefit utakutana nazo. Sema amen. Na ukiangalia kwa maandiko kuna watu wenye wali exercise the same, walifanya kazi ya Mungu, kuna benefit waliona kwa maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuketi. Yaani watu walifanya kazi ya Jehova wakisimama imara, lakini kuna benefit walikuja mbele zao, kuna vitu mazuri ilikuja mbele zao. Ndio tunataka tuangalie benefit ya kufanya kazi ya Mungu. Kuna umuhimu gani? Kuna umuhimu gani unapofanya kazi ya Jehova? Ulisikia mtumishi wa Mungu akisema watu wengi wanakosa kufanya kazi ya Jehova, lakini nataka nikufundishe benefit ya kufanya hiyo kazi na nikupatie example kwa maandiko, watu wenye walifanya kazi ya Mungu walikutana na umuhimu gani? Walikutana na benefit gani kwa maisha yao? Kuna vitu walikutana nazo, lakini waliona benefit. Sema amen. Na nitakupatia example kwa wale watu wenye walikosa kutumikia Jehova na walipata hasara gani. Sema amen. Yaani kuna vitu najua mara mingi nilikuwa naangalia hapo nyuma kidogo, nikaangalia hapo nyuma kidogo, nikapata kitu tu yenye nasumbuanga watu wengi ni kusahau mahali wametoka. Hiyo ndio kitu wanasumbuanga wa Kristo. Yaani ukisahau mahali umetoka, ndio inasababisha maisha yako inakuwa na mateso. Nikakumbuka siku moja kuna rafiki yangu tulisoma na yeye, na wakati tulisoma na yeye familia yao hawakuwa na uwezo wa kusomesha mtoto huyu, lakini tulikuwa tunasoma na yeye, lakini familia hawakuwa na uwezo Wa kusomesha kupata nguvu kwenda mbele. Familia wakaita watu wa area, wakamwambia watu, mimi kama mzazi huyu mtoto ni sawa, sababu nakumbuka tulikuwa tunapishana na yeye number 1. Hata mimi nilikuwa sawa, nilikuwa tunapishana na yeye number 1. Sema amen. Yaani alikuwa sawa, lakini mzazi hana nguvu ya kusomesha. Akaita watu kwa area akamwambia huyu mtoto ako sawa, lakini sina nguvu ya kusomesha. Watu wakaangalia akasema, sababu anapata number 1, sometime anapata number 2, ako sawa. Watu wakaungana pamoja wakasomesha. Akamaliza high school, akaenda university. Akamaliza university, akapata kazi. Sema amen. Wakati alipata kazi, akasahau mahali ametoka. Sema amen. Akaanza kukunywa pombe, akaanza kufanya sarakasi. Ukikutana naye analala kwa mtaro, anasuia na ile anasuia ile maji ya mvua. Lakini nikaangalia kwa uchungu nikasema, watu wakisahau mahali wametoka ndio wanasahau hata Mungu wao. Sema amen. Watu wakisahau mahali Mungu ameitoa ndio wanasahau hata wazazi wao. Watu wakisahau mahali wametoka ndio na wanasahau hata watu wa village. Sema amen. Nikaangalia nikasema, makosa kubwa ama mistake kwa watu ni kusahau mahali wametoka. Sema amen. Kuna mahali Mungu amekutoa mahali, akakuweka mahali, na wakati uliponenepa, wakati ulipata nguvu kwa maisha yako, ukasahau mahali Mungu amekutoa. Ndio watu wengi unapata wana backslide ama wanaanguka kwa wokovu ama wanarudi nyuma kwa wokovu. Sababu gani? Wamesahau mahali Mungu amewatoa. Sema amen. Nikaangalia huyu ndugu kwa uchungu, nikaangalia nikamwambia, kumbuka vile wazazi waliteta, kumbuka vile wazazi walisimama, kumbuka vile wazazi waliita majirani, kumbuka vile wazazi walititia nguvu, na ukumbuke vile Mungu alikushika mikono na vile Mungu aligusa watu wa majirani wakuje wasimame pamoja nawe, lakini bado walisahau. Ndio maandiko anasema watu wengi wakisahau mahali wametoka ndio wanasahau Mungu wao. Sema amen. Lazima uangalie kwa maisha yako. Lazima uangalie kwa maisha yako, ni mahali nimetoka ni wapi. Angalia boma zenu mahali mumetoka. Angalia vile Mungu alikuwa wainua kwa maisha yenu. Angalia vile mahali mumetoka, na ukiangalia mahali umetoka hautasahau Mungu. Sema amen. Na watu wengi wenye wako na umuhimu ya kukumbuka mahali wametoka ndio hawakumbushwi vile wanaweza simama imara kwa nyumba ya Mungu. Lakini wale watu wenye wanasahau mali Mungu amewatoa, ndio wale watu wenye unakumbusha, ni wale watu wenye unaombea, ni wale watu wenye unakumbusha, ni wale watu wenye unalazimisha. Umwambie Mungu anaweza, umwambie ukisimama utabarikiwa, ukimwambia ukiingia nyumba ya Mungu utainuliwa. Ni wale watu wenye walisahau mahali wametoka. Lakini wale wenye wanakimbilia Mungu ndio wale watu wanakumbuka mahali Mungu amewatoa. Sema amen. Nataka uchipikie makofi sababu wewe unakumbuka. Uchipikie vizuri sababu wewe unakumbuka. Si wewe unaingia kanisa mapema. Wewe uko kwa nyumba ya Mungu saa hii. Wewe unatafuta Mungu kwa upendo, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Nasema uchipikie makofi umwambie Mungu, mimi kama mtoto wako baba yangu nakumbuka mahali umenitoa. Sema amen. Nasema uchipikie makofi. Dada, nasema uchipikie makofi. Kusa huyo dada, mwambie achipikie huyo mwenye ako nyuma. Najua anasahau. Sema amen. Uchipikie tena mara ya kwanza. Sijasema hivi, nasema hivi. Unajua kuna watu hata wana, yani hata kujishukuru. Sema amen. Hiyo ni unajishukuru, unasema asante kwako. Tena wanasahau, wanasema Hata ni kama anachishuku. Hata kama mimi nachishuku ni kama bado sijakumbuka. Sema amen. Mtu mmoja aliniambia kwa nini nawasumbua sometime, nasema tusimame. Nasema tujipigie makofi. Mtu mmoja aliniambia ukikumbusha watu neno moja siku 21, yani ukirudia rudia ndio wanaanza kuadapt. Yani wanaanza kubuild in hiyo neno. Wanaanza kuchukua hiyo neno ifanye kazi kwa maisha yao. Lakini ukimwambia tu siku moja na uache hiyo neno, haitapata maisha ndani ya maisha yao. Lakini ukirudia rudia mara mingi ndio inaanza kulive na hiyo culture. Sema amen. Najua tukiwa kanisani vile tumekuja siku ya leo, kila mtu alikuja na different cultures. Yani culture kwa Kiswahili senior, utamaduni. Sema amen. Yani kila mtu alikuja na culture yao, kila mtu alikuja na utamaduni yao, kila mtu anatoka sehemu tofauti tofauti. Ukiangalia utamaduni yetu kama Wakalenjin na maybe wengine kama watu wa Mount Kenya ama watu wa Pwani, unapata ni tofauti. Lakini wakikuja kwa kanisa unajaribu kujenga ikue kwa pamoja. Sema amen. Yani unajenga kwa foundation yenye wanaweza ongea lugha moja. Unatafutia hawa watu waongee lugha moja, unatafutia hawa watu watembee kwa njia moja, unatafutia hawa watu waone maono kwa wote wakiwa pamoja. Lakini wakiwa watu tofauti tofauti, culture ya wale wenye wanatoka Pwani ni tofauti na wale wenye wanatoka Nyanza. Culture ya wale wenye wanatoka Northeastern ni tofauti na wale wenye wanatoka Mount Kenya. Unaona hao watu wanaishi maisha tofauti tofauti, wanaishi wanatembea kwa njia zao, wengine wanatembea kwa njia zao. Lakini wakikuja kanisani unajaribu kupatia neno ili waishi kwa culture moja, waishi kwa upendo, kwa amani, kwa kiwa kwa njia moja, na unatafutia waongee lugha moja ili wapate watembee kwa njia moja. Wakati watatembea kwa njia moja, wataona maono wakiwa pamoja. Sema amen. Lakini wote wakitembea wakiongea lugha tofauti tofauti. Anasema tukiwa kwetu vitu ni tofauti, vitu ni tofauti. Wengine wanasema tukiwa kwetu vitu ni tofauti, lakini neno ilikuja kuweka wote pamoja. Sema amen. So nataka tuangalie benefit, umuhimu ya kutumikia Jehova, umuhimu ya kutumikia Mungu. Sema amen. Yaani kuna benefit yenye inakuja kwa maisha yako, kuna benefit inakuja kwa boma zenu, kuna benefit inakuja kwa watoto wenu, kuna benefit inakuja kila wakati. Wakati unapotumikia Jehova, kuna benefit inakuja maisha yenu. Kila kitu inakuja sawa sawa, sababu Mungu anakupenda, Mungu anakutarajia, Mungu anakulinda. Sema amen. Yaani kuna benefit. Sema amen. Nataka tuangalie benefit ya kutumikia Mungu. Benefit ya kutumikia Mungu. Unapoangalia kitabu ya, utanisomea kitabu ya Exodus chapter 17 verse 8 to 13. Benefit ya kwanza ya kutumikia Mungu. Benefit ya kwanza, Exodus chapter 17 verse 8 to 13. Soma kwa lugha ya Kiswahili.
Kutoka 17 mstari mdogo wa 8. Biblia inasema, wakati huo Waamaleki wakatokea wakapigana na Israeli huko Refidimu. 9. Musa akamwambia Yoshua, tuchakulie watu ukatoke upigane na Waamaleki. Kesho nitasimama juu ya kilele kile na ile fimbo ya Mungu nitakuwa nayo mkononi mwangu. 10. Basi Yoshua akafanya kama Musa alivyomwambia, akapigana na Amaleki Na Musa na Haruni na Huri wakapanda juu ya kile kilima. 11. Ikawa Musa alipoinua mkono wake, Israeli walishinda, na aliposhusha mkono wake, Amaleki walishinda. 12. Lakini mkono wa Musa ilikuwa mizito, basi wakatwaa jiwe wakaliweka chini yake, akalikalia Haruni na Huri. Wakaitengemeza mkono yake mmoja upande huu na mmoja upande huu. Mikono yake ikathibitika hata jua lilipokuchwa. 13. Yoshua akawaangamiza Amaleki na watu wake kwa ukali wa upanga. Bwana akamwambia Musa, andika habari hii katika kitabu iwe ukumbusho.
Asante. Hiyo ni benefit ya kwanza ya kutumikia Mungu. Sema amen. Benefit ya kwanza, watoto wenu ama boma zenu wanaanza kushinda vita. Sema amen. Yaani unapotumikia Jehova kuna benefit. Watu wanapoinuka juu ya maisha yenu, watu wanapoinuka juu ya maisha yenu, kuna benefit ya kwanza ya kushinda vita. Sema amen. Wakati maugonjwa zinajaribu kuingia kwa boma zenu, sababu ya kutumikia Jehova, unapata benefit ya kushinda maugonjwa. Wakati umaskini inajaribu kuingia kwa boma zenu, sababu wewe unatumikia Jehova, unapata benefit ya kushinda maadui. Sema amen. Ukaangalia Musa. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Musa akapanda milimani akasema kuna watu wenye wanaitwa Amalekite wamekuja kuvamia watoto wa Israeli. Hawa watu walikuwa na visirani, walikuwa wanataka kurudisha watoto wa Israeli warudi nyuma, walikuwa wanataka kuleta vikwazo kwa watoto wa Israeli. Lakini Musa akasema, mimi kama Musa nataka nipande milimani, nataka nipande milimani. Sema amen. Sema unataka kupanda milimani. Wewe utarepresent Musa kwa familia zenu. Wewe utarepresent Musa kwa maisha yenu. Wewe utarepresent Musa kwa nyumba zenu. Wewe kama mtoto wa Mungu unasema mimi nataka nipande milimani. Unakuja kanisani, hapa ndio milimani, unakuja unaomba. Wewe umekuja kama Aroni. Akina Joshua, watoto wenu wako nyumbani wana act kama akina Joshua. Unafika kanisani unapata Musa wanakuombea. Wewe kama Aroni umekuja, kama Aaron umekuja, ukasema mi nataka nisimame, nataka nisikie maombi ya Musa, sababu Musa ako milimani. Kuna watu wenye wamekuja kwa boma zetu wanataka kubomoa boma zetu. Kuna umaskini imeinuka kwa boma zetu inataka kuleta vikwazo kwetu. Kuna watu wamekuja kuwavamia watoto wenu, lakini wewe kama Aroni umefika kanisani, umekuja milimani mahali Musa anaomba, Musa anaomba, anaomba, anaomba. Wewe umefika tu kanisani, umekuja kuangalia kama Aroni, umekuja kusindikiza maombi ya Musa. Vile Musa alienda milimani, Aroni na Hur walienda pamoja na hawa, lakini akina Joshua walibaki kudefense, walibaki kupigana na Amalekite. Wakasema hapana, mimi kama Joshua nitasimama kupigana na wale wenye wanapigana nasi. Angalia watoto wenu wamebaki nyumbani, kuna umaskini inainuka, wanapigana nayo. Angalia familia zenu, kuna watu wenye wanakojeka, maugonjwa inakuja inavamia watoto wenu, wanavamia familia zenu, lakini wanapigana nayo. Lakini wewe kama Aaron, wewe kama Aaron umekuja milimani, unasikia Musa vile anaomba, ukasema hapana, mimi sitaweza. Wakati mikono za Musa ilikuja chini, anasema maugonjwa ikavamia watoto wa Israeli. Wakati mikono za Musa ikakuja chini, inasema umaskini ikavamia Waisraeli. Wakati mikono za Musa ikakuja chini, maandiko inasema Amalekite wakavamia Waisraeli, wakaanza kuangusha Waisraeli. Lakini Aaron na Hur wakaangalia kwa umakini pole pole, akaanza kuchunguza ni nini inaendelea. Sema amen. Yaani akachunguza pole pole, anaenda kando, akirudi. Sema amen. Tuseme for example, Musa amesimama hapa anaomba.
Sisi wote tumetoka kwa familia zetu. Umeangalia wazazi wenu wanakonjeka. Umeangalia umaskini inakuja inainuka. Watu wanawafamia, inaleta vikwazo kwa maisha yenu. Yaani lakini umekuja kulia ukasema hapana, mimi nataka niende kanisani nilie kwa ajili ya hii boma. Yaani mimi nataka nifike kanisani nilie kwa ajili ya hawa wazazi. Nataka nifike kanisani nilie kwa ajili ya hawa wenye wanaleta vikwazo. Kucha senior. Tuseme huyu ni Musa. Simama hapa. Huyu ni Musa ameenda milimani kuomba. Sema amen. Chukua mic. Lakini usiombe, utachukua tu. Sema amen. Huyu ni Musa ameenda milimani anaomba. Nyinyi ni akina Aaron umekuja kanisani. Mimi ni Aaron, nani Har? Kuja. Sasa sisi tumekuja na Har na mimi Aaron. Musa anaendelea kuomba. Sema amen. Na nyinyi mumeenda vitani, mumeenda nyinyi ni akina Joshua. Mumeenda vitani, mnapigana kwa ajili ya familia zenu. Lakini wakati Musa alianza kuomba, inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu vizuri. Wakati Musa akaanza kuomba, akainua mikono zake juu. Wakati aliinua mikono zake juu, familia zenu wakaanza kupata amani. Lakini wakati ya mikono zake ilisikia uzito, wakaanza kuteremusha. Akateremusha mikono. Wakati aliteremusha mikono, nyinyi mkashindwa vita. Maugonjwa ikainuka kwa familia zenu, shida ikainuka kwa familia zenu. Mkaanza kusema kwa nini tumeshindwa vita na jana tulishinda hawa watu. Hawa watu walipata nguvu kutoka wapi? Mimi Haron na Har tukaanza kuchunguza Musa. Najua tulikuwa tunapiga simu kwa Joshua. Tunawapigia simu. Mnaendelea namna gani? Mnasema leo bwana imekuwa mbaya. Ameua Waisraeli 10. Tunasema kwa nini naendelea na Musa ako milimani? Aaron na wakuangalia akasema hapana, lakini kwa nini hii mikono ya Musa akiinua juu tunashinda vita, lakini akiteremsha nasikia kelele ya Joshua, tunasikia kilio kutoka kwa Joshua. Joshua analia anasema Amalekite wanatumaliza, maugonjwa inatumaliza, umaskini inatumaliza, shida inatumaliza. Akina Joshua, mimi na wewe, chunguza Musa, kwa nini Musa inateremka mikono yake chini? Akaangalia akasema, tukaangalia, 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 tukasema kwa nini mikono ya Musa ikikuja chini tunasikia kelele kwa kina Joshua? Yaani mikono tu ikikuja chini hivi tunasikia kelele maisha yenu. Mikono ya Musa ikikuja chini tunasikia kelele kwa wazazi, tunasikia kelele kwa watoto, tunasikia watu wanapiga nduru. Tunauliza ni nini inaendelea Joshua? Anasema Amalekite wanatumaliza. Umaskini inatumaliza. Maisha mbaya inatumaliza. Maugonjwa inamaliza wazazi wetu. Shida inafamia familia zetu. Hawa wakachunguza polepole. Wewe uchunguze bwana. Wewe unasimama tu. Chunguza Musa, wewe tuko kwa milimani na Musa. Akaangalia polepole akasema hapana, kuna shida. Akaenda wakatafuta mawe, sema mawe. Mimi na huyu tukaanza kutafuta mawe. Tukasema kuna shida kwa mikono za Musa. Kuna shida kwa mikono za Musa. Ni nini Musa anafikiria? Tukaenda kwanza tukauliza Musa, kwa nini umeteremsha mikono? Tukaenda kwake. Tunasikia kelele kwa Joshua, kwa nini unateremsha mikono? Musa akatuambia amechoka. Amekumbuka kumbe watoto hawajaenda shule. Yaani Musa alikumbuka kumbe watoto wake wataenda wapi? Kumbe familia yake hawana chakula. Amechoka, mikono zake akateremsha chini. Tukauliza ni nini Musa unateremsha mikono? Tunasikia kelele kwa Joshua, tunasikia kelele kwa watoto wako, kwa nini unateremsha mikono? Akasema yeye amechoka, amekumbuka kuna kitu hajalipa bill kwa stima ya kanisa, akakumbuka hajalipa channel, akakumbuka kuna kitu hajalipa kwa nyumba ya Mungu. Mikono Zake ikateremuka chini. Wakati mikono ikateremuka chini, mimi Aaron na Hur tukafikiria, tukasema hapana, hatutakumbuka namna hii, wacha tupigie akina Joshua, tumwambie akina Joshua maneno ni mabaya. Sema amen. Tukapigia Joshua simu, tukamwambia Joshua maneno ni mabaya. Joshua, angalia mnaangamishwa nyumbani, maneno ni kubaya hapa, sababu Musa amechoka, amefikiria kuna kitu hajafanya. Joshua akasema tutafanya nini? Tukamwambia Joshua, angalieni, lazima tutafute mawe. Mimi na Hur tunahangaika hapa, tunasema tutasuluhisha suluhisho hii kwa njia gani? Hii solution tuko nayo tutasuluhisha kwa njia gani? Tukatafuta solution ya Musa kwanza. Yaani sisi, wewe tafuta solution. Najua anasimama na tunatafuta solution. Sema amen. Sisi tukasema lazima tutafute solution. Lazima tutafute solution ya kusaidia Musa, ndio mikono zake ipate isimame, ndio mikono zake ibaki juu, sababu hakuna kelele inakuja. Kelele inakuja kwa washirika, kelele inakuja kwa washirika, wanasema hapana. Keshana tulipata mateso kwa nyumba zetu, wazazi wanakojeka, simu inafuatana, simu inafuatana kazini, simu inafuatana kila mahali. Wakristo, kuna kelele inapigwa kwa Wakristo, kuna kelele inapigwa kwa Wakristo. Wakristo wanateseka sana sababu mikono za Musa iko chini, na mimi na R tunatafuta solution. Tunapiga simu kwa Joshua, tunamwambia Joshua, mwambia watoto wa Israeli, mwambia watoto wa Israeli kuna shida. Joshua akauliza Aaron, ni shida iko wapi? Akamwambia Moses amechoka, mikono zake imechoka, tafuta solution. Tukasema wacha tutafute mawe. Tafuta mawe bwana. Tukaangalia kuna mawe chini, lakini kupata ni ngumu. Tunajaribu kutoa hii mawe lakini ni ngumu. Tunajaribu kutafuta mawe, tunajaribu kuangalia mawe, tunaona mawe iko, lakini mawe haya ni ngumu kutoa. Tunaangalia mawe lakini ni ngumu kutoa. Tunaulizana maswali, tutatafuta mawe kwa njia gani? Nikamwambia tafuta jembe tuchimbe mawe. Kuchimba mawe sio kazi rahisi, kuchimba mawe ni kazi ngumu. Tukapigia kina Joshua kwa vita, tukamwambia kina Joshua, mtusaidie tupate mawe. Mawe tunajaribu kuchimba lakini ni kazi ngumu. Afadhali tuende tununue wale yenye wamechimba, sababu inakuja inatusaidia. Wa maandiko anasema watoto wa Israeli, akina Joshua wakiwa kwa vita na akina Aaron wakiwa milimani na Musa, wakatafuta mawe ya upendo, wakasema lazima tutafute mawe. Wakachimba, wakachimba mawe, wakachimba mawe, wakachimba mawe, wakakucha kucha sasa R, wakapata mawe. Lete viketi mbili hapo, tuashumu ni mawe, sababu wewe hujatafuta tangu saa zile. Nimemwambia achimbe, amekataa. Chukua hiyo. Hii ni mawe ya kwanza, hiyo ni mawe ya pili. Sema amen. Kuja hapo. Aaron akakuja akasimama, akakiketi hapa, na Hur akakiketi mahali pale. Sema amen. Anatafuta solution kwa ajili ya watoto wa Israeli. Anatafuta solution. Akaanza kushika mikono za Musa. Shika mikono ya Musa. Inua. Wakakaa hivyo. Angalia akina Aaron vile wanachoka. Wakashika mikono ya Musa namna hii mpaka vita ikaisha. Wakati mikono za Musa ikabaki juu, na maandiko anasema watoto wa kina Joshua wakashinda vita. Akina Joshua wakiwa nyumbani wakaleta kelele za furaha, wakaanza kupiga simu, wanasema watoto wenu, watoto wetu wamepona. Wakaanza kupiga simu, wanasema maisha ni mazuri. Wanapiga simu wanasema kila kitu iko sawa sawa, watoto wamepona, wazazi wamepona, sisi tumepata kazi, sisi tumeinuliwa, sisi tunasonga mbele. Lakini hawa Choka. Hawa wanaendelea kushika mikono, wanavumilia na jua, lakini wameshikilia mikono. Sasa mikono ni mawazo ya Musa imebaki tu akifikiria watoto wa kina Joshua. Afikiri tena vile atalipa channel, afikiri tena vile watafanya chochote, sababu Waisraeli wote na akina Aaron wamesema tutasaidia Musa. Sema amen. Lazima tufikirie kama mawazo ya kina Musa. Sema amen. Asante sana. Rudisha haya. Hiyo ni benefit ya kwanza. Benefit ya kwanza ya kutumikia Mungu. Hawa akina Aaron walikuwa wanatumikia Mungu. Akina Joshua wanatumikia Mungu. Lakini wakati anga ilibadilika, anga ikaanza kuleta vikwazo, anga ikaanza kuleta mahangaiko, inasema hawa walitafuta solution. Unaangalia mara mingi mtumishi wa Mungu anafikiria, anasema hii maneno. Yaani akikaa kidogo anafikiria sijalipa channel bwana. Kama kuna kitu tunafikiria kwa mawazo zetu, lazima tushikilie mikono, na mikono zake ikibaki juu, sisi wote tutashinda vita kazini, sisi wote tutashinda vita nyumbani kwetu.
Yes. Yes.
Sababu gani? Mikono za Musa imebaki ikiwa juu kila wakati. Sema amen.
Hallelujah.
Hiyo ni benefit ya kutumikia Jehova. Sema amen. Nataka nikusomee benefit ya pili. Utanisomea Acts chapter 9 verse 36. Benefit ya kwanza, unashinda vita. Sema amen. Benefit ya kwanza, unashinda vita. Tunataka tusikie benefit ya pili. Acts chapter 9 verse 36.
Matendo ya Mitume 9 kuanzia 36 inasema, na mwanafunzi mmoja alikuweko Yafa, jina lake Tabitha, tafsiri yake ni Dorcas, yani paa. Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa. 37. Ikawa siku zile akaugua akafa. Hata walipokwisha kumwosha wakamweka orofani. 38. Na kwa kuwa mji wa Lida ulikuwa karibu na Yafa, nao wanafunzi wamesikia ya kwamba Petro yuko huko, wakawatuma watu wawili kwake kumsihi na kusema, usikawie kuja kwetu. 39. Petro akaondoka akafuatana nao. Alipofika wakampeleka juu orofani. Wajane wote wakasimama karibu naye wakilia na kumuonyesha zile kanzu na nguo alizozishona Dorcas wakati ule alipokuwa pamoja nao. 40. Petro akatoa nje wote, akapiga makoti, akaomba, kisha akaelekea yule maiti akanena, Tabitha, ondoka. Naye akafumbua macho yake, na alipomuona Petro akajiinua akaketi.
Asante.
Amen.
Sema amen. Benefit ya pili. Sema amen. Sema umuhimu wa pili. Unaangalia huyu mtoto alikuwa anaitwa Dorcas. Dorcas alikuwa anapenda kufanya kazi ya Mungu. Yeye alikuwa anapenda kufanya kazi kulingana na vile maandiko inaelezea. Akaona benefit ya pili. Maandiko inatufundisha. Wakati situation ya Dorcas ikaanza kwenda vibaya. Najua watu wengi wanasema, najua Dorcas alikufa. Dorcas hakukufa. Kuna vitu ilikufa kwa Dorcas. Kuna vitu iliharibika kwa Dorcas. Sema amen.
Yaani vitu yenye alikuwa anafanya na Dorcas. Dorcas alikuwa anapenda kufanya kazi ya Mungu. Alikuwa anakuja anaangalia anasema, wacha nishone vitambaa, wacha nishone hivi, wacha nitengeneze nyumba hii, wacha nisababishe nyumba hii ipate isonge mbele. Alikuwa anakuja anafanya vitu inasababisha nyumba ya Mungu inaenda mbele. Sema amen. Maandiko inasema Dorcas ikafika wakati vitu zake ikaanza kwenda vibaya. Yaani vitu ya Dorcas ikaanza kwenda mramba. Unajua vitu ikikufa haijalishi wewe umekufa. Maybe kazi yako inaweza kufa, biashara yako inaweza kufa, nyumba yako inaweza haribika, watoto wako wanaweza haribika, wazazi wenu wanaweza haribika. Yaani kila kitu yenye iko kwa mikono zako ikienda vibaya inamaanisha imekufa. Sema amen. Yaani ile vitu unafanya unategemea kila wakati. Zile vitu unategemea kwa maisha yenu. Kuna vitu yenye unategemea kwa maisha yako, lakini sababu wewe unafanya kazi ya Mungu, kama Dorcas alikuwa anafanya kazi ya Mungu, lakini hakujua siku moja kazi yake itaharibika. Hakujua siku moja vitu itaenda mramba. Dorcas akaendelea kufanya, lakini ikafika season, ikafika wakati biashara ikaharibika, nyumba yake ikapomoka, watoto wakaanza kuvuta bangi, kila kitu ilienda mramba. Watu wa kanisa wakaangalia Dorcas akasema hapana, kwa nini vitu ikaendelea vibaya kwa Dorcas? Na Dorcas ni yule mtoto mwenye anaomba kila wakati. Wamama wakasimama akasema hapana, lazima kuna mtumishi wa Mungu ako leader. Kuna mtumishi wa Mungu anaitwa Petro, ako mahali anasimama anaomba. Sema amen. Akaangalia wamama wakaangalia, wakachunguza Dorcas, wakaangalia vile kazi yake inaenda vibaya, wakaangalia vile maisha yake inakuwa mbaya, wakaangalia vile wazazi wanakonjeka, wakaangalia vile vitu inaenda mramba kwa Dorcas. Wamama hawakusita, hawakusimama, hawakusita, walichukua nafasi haraka haraka. Akasema kuna mtu anaitwa Petro mahali, yeye ni mtumishi wa Mungu, anaweza omba. Yeye ni mtumishi wa Mungu, anaweza nena kwa anga. Unajua kila wakati shida inaharibu Wakristo. Wacha nikwambie siri moja. Shida inaharibu Wakristo, wanajiaminingi, wanasema sisi tunajiaminingi kwa maombi. Anasema hii hata hii biashara ikienda vibaya, sisi tunajiamini kwa maombi. Lakini wale watu wenye walikuwa wanaangalia mbali, wakaangalia akasema hapana, hata kama Dorcas ni mtumishi wa Mungu, hata kama Dorcas anatumika kwa nyumba ya Jehova, kuna kitu inatakikana mtumishi wa Mungu. Wote wakaangalia akasema ni nani anaweza omba? Ni nani kwa hii village anaweza omba? Watu wakasema Petro wako mahali. Wakasema tukimbie tuite Petro akuja aombe kwa ajili ya Dorcas. Wamama wakakimbia haraka haraka wakaita Petro. Petro akakuja, amelalishwa Dorcas, amelala chini, anapata Dorcas anateta, anasema biashara imeharibika, anasema kazi imeharibika, anasema hivi imeharibika. Lakini Petro akakuja akaangalia. Wamama akamwambia Petro, angalia Dorcas vile anateseka, lakini Dorcas ni mtumishi wa Mungu, anatumika kwa nyumba hii kila wakati. Angalia hata hizi vitambaa unaona hapa ni Dorcas alitenda, mtumishi wa Mungu. Akamwambia angalia hata hizi microphone tunaitumia ni Dorcas alifanya. Angalia hata hii channel tuko nayo ni Dorcas alitenda hiyo kazi.
Yes. Yes. Yes.
Watu wakaangalia, akachunguza, akasema ni ukweli. Petro akaangalia kwa umakini. Unajua Petro hakuomba haraka haraka, aliangalia kwanza kwa umakini. Akasikia wamama wanasema nini? Wamama anasema hata hii channel tunaona ni Dorcas alifanya hiyo kazi. Wamama wanasema nini? Anasema hata ile microphone tunatumia ni Dorcas alinunua. Wamama wanasema nini? Anasema hata ile carpet tunakanyaga ni Dorcas alinunua.
Petro akasikia kwa uchungu, akaangalia Dorcas vile analala chini, akaangalia vile biashara yake imeharibika, akaangalia vile nyumba yake imeharibika, akaangalia vile kazi yake imeharibika, akaanza kusikia uchungu ndani ya maisha yake. Akapiga makoti mara ya kwanza, akaangalia mbinguni, akatazama mbinguni. Wakati aliangalia mbinguni, akaangalia wingu inafunguka, akasema hii wingu inafunguka, haifunguki kwa ajili yangu, lakini inafunguka kwa ajili ya Dorcas.
Oh yes. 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 Hallelujah.
Akamwambia Dorcas, umetenda kazi, mimi nataka ninene jambo kwa ajili yako.
Yes.
Petro, maandiko anasema Petro alipiga makoti mara ya kwanza. Wakati alipiga makoti mara ya kwanza, akaona wingu inafunguka, akajua kuna neno itatendeka kwa Dorcas.
Yes.
Akarudi mara ya pili akapiga makoti, akaangalia anga za mbinguni, akaona Yesu anasimama. Akamuuliza Yesu ya Nazareti, angalia Dorcas analala chini, angalia biashara yake vile iliharibika, lakini Yesu wa Nazareti, hii nyumba isimame hivi ni kazi ya Dorcas alifanya. Yesu akatazama Dorcas, akaangalia vile kanisa inakaa.
Yes.
Yesu akaangalia Dorcas mara ya pili, akaangalia nyumba ya Jehova vile inakaa. Yesu akakimbia kwa baba yake, akaenda akamwambia Mungu wa Israeli, angalia uliomba Dorcas Jehova, wakati uliomba Dorcas amefanya kazi kubwa kanisani. Mungu wa mbinguni akamwambia Yesu, tuma akina Michael waende kwa Dorcas. Wakati akina Michael walitumwa, wakakuja wakamwambia Petro, piga makoti mara ya pili. Sema amen.
Amen.
Petro akapiga makoti mara ya pili. Wakati alipiga makoti mara ya pili, maandiko inasema Dorcas akaanza kupinduka kupinduka kidogo. Petro akaanza kupata matumaini. Sema amen. Akaanza kupata matumaini. Malaika wakaanza wakapaa wakaenda mbinguni, wakaanza kumwambia Yesu, tumeona dalili kwa Dorcas, tumeona dalili kwa Dorcas. Akamwambia rudini mara ya pili. Kama wali Michael alikuja na Gabriel, akamwambia tuma tena Metatron waende na akina Uriel waongezeke wakuwe wengi. Maandiko anasema malaika saba wakashuka. Akamwambia Petro, piga makoti mara ya tatu. Akapiga makoti mara ya tatu. Maandiko anasema Dorcas akasimama. Sema amen.
Hallelujah.
Kuna vitu unaweza tenda kwa nyumba ya Mungu na kuna vitu unaweza fanya kwa nyumba ya Jehova. Wakati situations itakuwa vibaya, nasema maandiko itasema atatuma malaika zake mbinguni, atakuja kugusa anga na kila kitu itasimama.
Yes.
Sema amen.
Yes.
Yani atakuja kushika anga na kila kitu itakuwa sawa. Sema amen. Watu wanasema hapana, biashara iliharibika. Wengine anasema ndoa iliharibika. Wengine wanasema afya zetu iliharibika. Wengine wanasema umaskini ilivamia boma zetu. Wengine wanasema kazi zetu iliharibika. Wengine wanasema vitu zilienda vibaya. Nataka nikwambie mtoto wa Mungu siku ya leo, usiangalie vitu iharibike, lakini angalia kutumika kwa nyumba ya Mungu. Wale wanaona maisha yao bado iko sawa, anza kutumika kwa nyumba ya Mungu. Anza kufanya kazi ya Mungu kama hujaifanya, anza kutumika saa hii, na wakati situations itaenda vibaya, Yesu wa Nazareti atatuma malaika, atakuja kutingiza miti na matunda itashuka juu yenu.
Yes. Yes. Oh yes. Yes.
Na mimi nasema hiyo ndio kazi ya Jehova na hiyo ndio benefit ya Wakristo.
Hallelujah.
Sema amen.
Amina.
Hiyo ni benefit ya kutumika kwa nyumba ya Mungu. Sema amen. Yaani itafufuliwa yale yote yenye iliharibika. Sema amen. Itafanywa nini? Itafufuliwa yale yote yenye iliharibika. Yaani inaamushwa yale yote iliharibika kwa boma zenu. Itaamushwa yale yote yenye ilileta vikwazo kwa boma zenu. Sema amen. Hiyo ni benefit number 2. Benefit number 2, itafufuliwa yale yote yenye iliharibika. Italetwa urejesho kwa yale yote ilipotea. Sema amen. Kuna restoration kwa maisha ya watu. Kama ulipoteza ndoa, ndoa itakuja kwenu. Kama ulipoteza kazi, kazi itarudi kwenu. Kama ulipoteza biashara, biashara itarudi kwa mikono zako. Kama ulipoteza afya, uligonjeka ukapoteza afya, Afya inarudi kwenu. Sema amen. Na mimi nasema kwa wale wote wenye wanaamini na wale wote wenye wanasema tutasimama, nasema restoration ipatikane kwa maisha yao. Kama ni restoration ya amani ipatikane kwao, na kama ni restoration ya ushindi ipatikane kwao, kama ni restoration ya biashara ipatikane kwao.
Yes. Yes. Jehovah.
Nasema restoration ya afya mzuri ipatikane kwao.
Oh yes.
Nasema restoration ya ushindi ipatikane kwao.
Hallelujah.
Nasema kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, yeyote mwenye atasimama akasema mimi nitasimama, Roho Mtakatifu nasema restoration, restoration ya amani ipatikane kwao, restoration ya ndoa ipatikane kwao, restoration ya biashara ipatikane kwao, restoration ya kazi ipatikane kwao.
Yes. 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 Oh yes. Yes.
Anasema ataleta restoration.
Hallelujah.
Hiyo ni restoration itasimama juu yenu. Sema amen. Na kwa wale wote wenye wanaamini restoration itasimama kwao. Sema amen. Hiyo ni benefit ya pili ya kutumikia Jehova. Nataka unisomee, tuangalie benefit ya tatu. Benefit ya tatu, soma Act chapter 12 verse 7, chapter 12 verse 7 to 10. Benefit ya kwanza tumesema tunashinda maadui. Benefit ya pili tunasema inaletwa restoration kwa maisha yetu. Restoration itapatikana kwetu. Restoration itapatikana kwetu. Soma kitabu ya Acts chapter 12 verse 7 to 10.
Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani. Akampika Petero upavuni, akamwamsha akisema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwanguka mikononi. Malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako. Akafanya hivyo, kisha akamwambia, jivike nguo yako ukanifuate. 9. Akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika, bali alidhani kwamba anaona maono. 10. Na walipopita lindo la kwanza na la pili, wakaja hata mlango wa chuma, wakaingilia mjini, ukawafungukia wenyewe. Wakatoka nje, wakapita katika njia moja. Mara malaika akamwacha. Hata Petro alipopata fahamu akasema, sasa nimejua yakini ya kuwa Bwana amempeleka malaika wake na kunitoa katika mkono wa Herode.
Asante. Sema amen.
Amen.
Benefit ya tatu ya kutumikia Mungu. Sema amen. Maandiko inatueleza kuhusu Petro. Petro alikuwa mtumishi wa Mungu, alikuwa anatumika kwa nyumba ya Jehova. Sema amen. Lakini benefit ya tatu, maandiko anasema wakati Petro alifungwa, Mungu wa mbinguni akashuka akaiondoa minyororo zote. Sema amen. Ile kitu ilinifurahisha kwa Petro, anasema minyororo na milango zenye zilikuwa inatumika kufungwa Petro, wakati alifungwa, minyororo zote zenye zilikuwa inatumika kufungwa Petro na milango zote zenye zilikuwa imefungwa, maandiko inasema minyororo isilianza kuanguka. Sema amen. Kuna vitu yenye inawafunga kwa maisha yenu: umaskini, laana za wazazi, laana za kila aina, dhambi zenu inakuja inawafunga. Sema amen. Yaani watu wanaishi kwa ile laana, watu wanaishi kwa ile dhambi ya kwanza, lakini hizo ndio inafunga watoto wa Mungu. Lakini maandiko inasema wakati Mungu alitazama Petro, akaangalia Petro imefungwa korokoroni, lakini imefungwa na minyororo. Akaangalia akasema Petro anateseka korokoroni, amefungwa na minyororo, inapata mateso kwa maisha yake. Akaangalia mara ya kwanza akasema hapana, mimi sitakubali huyu mtoto afungwe, sababu yeye ndio mtumishi wangu, yeye anatumika kwa nyumba yangu, lakini anatazama maisha yake, anaona ni maisha ya mateso. Sema amen. Kuna watu wenye wako mahali hapa, kuna watu wenye wako hapa wamefungwa na ile laana za ukoo, wamefungwa na ile dhambi ya kwanza, wamefungwa na watu maadui wa kijiji chao, wanaleta vikwazo kwao siku yote.
Lakini nataka nikwambie, ukitumikia Mungu, ukasema mimi nataka nitumikie Jehova, nasema minyororo zote zenye zinakufunga, sema amen. Yaani watu wanakonjeka kila wakati, watu wanafungwa na laana kila wakati. Akijaribu hata kuomba anapata ni nzito, wakijaribu kufanya chochote haiendi through. Akijaribu kufungua biashara, biashara inaanguka. Akijaribu kupata ndoa, ndoa inaanguka. Akijaribu kupata kazi, kazi inaisha. Hiyo ni laana ya ukoo inakufunga. Na mimi nasema kama kitabu ya Act walinena, Mungu akainena na Petro akamwambia Petro, wewe unatumika kwa nyumba yangu, lakini laana za ukoo inakuja inaleta vikwazo kwenu. Maandiko inasema wakati malaika alitumwa, kuna mwangaza ilionekana kwa Petro. Kuna wakati mwangaza ilionekana kwa Petro, inasema minyororo zote zenye zilikuwa imetumika ikaanguka. Sema amen.
Amen.
Na mimi nasema siku ya leo kwa wale wote wenye wanaamini kutumika, nasema minyororo zote zenye zilitumika kwa mikono zenu zilete laana kwenu, nasema itaanguka kwa uwezo.
Yes. Yes. Oh yes.
Nasema minyororo zote yenye inaleta vikwazo kwa maisha yenu itaanguka kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Yes. Yes. Amina.
Haijalishi kama ni laana za ukoo, haijalishi ni kama watu gani, nasema hizo minyororo itaanguka.
Yes. Yes. Yes.
Nasema minyororo hizo itaanguka, na kama utaamini itaanguka.
Oh yes. Yes.
Nasema wale wote wenye wanaamini, minyororo zote na itiklea na itangaza kwa anga, nasema itaanguka kwa uwezo.
Yes. Oh yes. Yes.
Minyororo zote ilianguka, sema amen. Na Petro akapata nafasi akatembea pole pole, akapata nafasi akaenda akiwa salama. Sema amen. Sema kuanzia leo nitapata nafasi, nitatembea nikiwa salama. Minyororo zote zenye zilitumika ikaleta vikwazo kwangu, ikaleta mahangaiko kwangu, itaanguka kwa uwezo. Kwa wale wote wenye wanaamini kutumika, nasema minyororo zenye zilitumika kwao, minyororo za laana zenye zilitumika kwao. Unajaribu kununua shamba, kitu inakuja inaleta confusion kwa njia zenu. Unajaribu kufanya chochote kile, uko na kazi nzuri, unajaribu kununua shamba, lakini kuna anga inakuja inabadilisha pesa. Unaweka pesa vizuri, unapata kitu inafanyika inaleta confusion, haununui tena shamba. Unajaribu kujenga nyumba, anga inaleta confusion na uchengi tena. Nasema hizo ni minyororo za laana za wazazi, nasema itaanguka kwa uwezo. Kwa wale wote wenye wanatumika, sema amen. Hiyo ni benefit ya tatu. Benefit ya tatu, minyororo zenye zilitumika itaanguka. Sema amen. Nataka tuangalie benefit ya mwisho. Benefit ya mwisho inapatikana kwa kitabu ya Luka. Luka 23 kuanzia 26 to 28. Benefit ya nne kwa kutumika kwa nyumba ya Jehova.
Na walipokuwa wakimuondoa, walimkamata mtu mmoja, Simoni Mkirene, aliyekuwa ametoka shamba, wakamtwika msalaba auchukue nyuma yake Yesu. Mkutano mkubwa wa watu wakamfuata, na wanawake walikuwa wakichibika vifua na kumuombolezea. 28 Yesu akawakeukia akasema, enyi binti za Yerusalemu, msinililie mimi, bali jililieni nafsi zenu na watoto wenu.
Asante. Sema amen.
Amen.
Sema amen. Ni kitabu ni Luka 23 kuanzia 26. Benefit ya nne. Maandiko inatueleza wakati Yesu anapepa msalaba, kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Simon of Cyrene, ndiye akaangalia Yesu. Watu wengi walikuwa mahali pale, yaani watu walikuwa umati kubwa, kama vile tuko kwa kanisa siku ya leo. Umati ilikuwa kubwa, watu walikuwa wengi. Akina Petro walikuwa mahali pale, akina Mary Magdalene walikuwa mahali pale, wote walikuwa wanachipika kifua wakisema tunajua Yesu. Wote walikuwa wakiangalia Yesu akipepa msalaba. Wote walikuwa wanatembea na Yesu.
Lakini maandiko inasema Wayahudi walikuwa wamechukua nafasi ya kutesa Yesu. Walikuwa wamechukua nafasi ya kutesa Yesu. Wayahudi walikuwa wamechukua nafasi. Lakini mpaka mama ya Yesu walikuwa mahali pale. Mpaka Mary Magdalene walikuwa wanapatikana mahali pale. Mpaka kina Petro walikuwa wanapatikana mahali pale. Wote watoto wenye wanajua Yesu walikuwa wanapatikana mahali pale. Wanaangalia Yesu vile wanateswa, wanapitishwa kwa mateso. Sema amen. Kila kitu inakuja inaenda mramba kwa Yesu. Kila kitu inakuja inaenda kando kando kwa Yesu. Yesu anajaribu kupenya lakini anga imefungwa. Yesu anajaribu kung'ang'ana na msalaba. Yesu anasema ni nani kati ya wale wanaweza kuja kunisaidia kupepa hii msalaba? Yesu anang'ang'ana peke yake. Maandiko inasema kuna mtu anaitwa Simon of Cyrene. Sema amen. Sema Simon of Cyrene. Akajitokezea from nowhere. Akakuja from nowhere akasema, ingawa anga sio mzuri, ingawa economy sio mzuri, akatokezea from nowhere. Akasema, mnasema Yesu ni nini naendelea hapa? Yesu akamwambia, hawa watu, unaona wale watu wote akina Petro, unaona wale watu wote mpaka mama yangu ako mahali pale, unaona wale watu wote wenye nahubiria kila wakati, ameniwacha peke yangu nipepe msalaba. Ameniwacha peke yangu nipepe msalaba. Yesu hakuwa anapata nafasi hata kuangalia. Hakuwa anapata nafasi hata kuona ni nini naendelea, sababu anang'ang'ana na msalaba. Yesu hakuwa anapata nafasi hata kutazama, kusema barikiweni. Lakini watu wote walikuwa wanaangalia, wanapaki huko nyuma, tunasema tunakuombea. Sema amen. Sema tunakuombea. Najua naipendanga hiyo neno. Sema amen. Yaani Wakristo anga kanisani imekuwa mbaya mpaka Wakristo akiangalia mtumishi wa Mungu anamwambia ile support tuko nayo ni sisi Wakristo tunakuombea. Sema amen. Yaani nikafurahi ndani ya maisha yangu. Akina Petro akamwambia Yesu, sisi akina Petro mpaka mama yake akamwambia Yesu, sisi tuko hapa nyuma tunakuombea. Sisi tuko hapa nyuma tunakuombea. Yesu anang'ang'ana na msalaba, akianguka upande hii anaanguka upande hii, lakini akina Petro anamwambia tunakuombea. Wanatubu wakikuja pole pole, akiomba Baba aliye juu mbinguni, angalia vile Yesu anateseka baba yangu. Hawa watu wanaitwanga hypocrite. Hawa ni watu wenye wanakusaliti. Ukisikia mtu anakuambia ukiwa kwa shida, anakuambia tunakuombea, hiyo mtu ni mkora. Sema amen. Hiyo mtu ni nani? Ni mkora. Yaani uko kwa shida, umenipigia simu unasema Bishop, mimi nakupigia simu, mimi niko hospitali, sijui tutafanya namna gani, sina pesa ya kufanya hivi, alafu nakwambia ninakuombea. Namaanisha kuna huyo mtu nikamkora kidogo. Umeona mtumishi wa Mungu analia hapa kanisani, anasema sina hii na sina hii, naona chana linaleta mateso, Wakristo wote wanamwambia tunakuombea. Hawa watu ni wako? Ni wakora. Sema wakora. Sema wakora. Ukisikia mtu yoyote anakuambia tunakuombea ukiwa kwa shida, huyo mtu ni mko? Anafaa akuje akushike mikono, akusaidie kupepa msalaba. Yesu wa Nazareti akaangalia, akaangalia akasema, kati ya wale wote wenye tulikuwa tunakula pamoja, kati ya wale wote wenye tulikuwa tunaongea, kati ya wale wote wenye tulikuwa tunawapanga, hakuna hata mmoja wanasema tunakuombea. Wote wanatubu wakikuja. Akina Petro wanatubu, akina Mary Magdalene wanatubu, wanaomba akimwambia Yesu tunakuombea Yesu. Lakini maandiko inasema Simon of Cyrene akajitokezea. Mwanaume kamili akajitokezea. Sema amen. Akasema hata kama ni Wayahudi ni rough, hata kama ni Wayahudi wanaweza niua, lakini mimi Nimejitokezea. Kama ni mbaya ikwe mbaya, kama ni nzuri ikwe nzuri. Akasema mimi Simon of Cyrene nimekuja, najua nyumba zetu tulilala njaa siku ya jana, najua boma zetu wamegonjeka, najua kila kitu imeenda mramba, kazi yangu haiendi vizuri, lakini mimi nimejitokezea. Sema amen. Sema umejitokezea. Akasema sisi tumejitokezea. Hey, napenda wale watu wenye wanajitokezea. Nikakumbuka siku moja nikiwa nyumbani, tulikuwa kwa shida sana, tukaangalia tukasema ni nani kati ya hawa wanaweza jitokezea? Sema amen. Yaani sisi tulikuwa kwa mateso, sisi tulikuwa kwa shida. Nikapata ndugu moja tu wa jirani akasema hapana, hata kama hii shida ni shida kubwa, lakini sisi tumejitokezea. Sema amen. Maandiko inasema Simon of Cyrene akakuja akauliza kwanza Wayahudi. Wayahudi walikuwa wamesimama kando, wanaenda na rungu, wanaenda na kisu, anasema lazima tuue Yesu. Simon of Cyrene akakuja kwanza akauliza Wayahudi, akamwambia Wayahudi, nyinyi vichwa zenu zinafanya vizuri, angalia vile mnatesa Yesu. Wayahudi akamwambia Simon of Cyrene, wewe utakufa saa hii ukitaka kukufa, sababu sisi tumechukua mamlaka. Akipinduka kuangalia akina Petro, wanaona, wanaomba, wanaomba, wanaomba. Simon of Cyrene akaanza kusukuma Wayahudi, akamwambia Yesu, niwekee msalaba, mi nataka nikubebee msalaba. Yesu wa Nazareti akaangusha msalaba, ikawekwa kwa Simon of Cyrene. Simon of Cyrene alienda akianguka, akienda akitingika, akasema ni ngumu lakini nitajaribu. Akasema sisi tulilala njaa lakini nitajaribu. Akasema watoto walikojeka lakini nitajaribu. Simon of Cyrene alikuwa anaenda akianguka akienda. Yesu wa Nazareti akapata akasimama. Alikuwa amechoka anasimama. Akaangalia, akaangalia ni Wayahudi, akaona wote wako na rungu na panga. Akaangalia akina Petro wako huko nyuma wanalia wakiomba. Akamwambia akina Petro, angalieni akina Petro, naomba tu msiombe kwa ajili yangu, ombeni kwa ajili ya watoto wenu. Akapinduka akaangalia Simon of Cyrene, akamwambia Simon of Cyrene, sababu wewe umenisaidia msalaba, nasema siku ya leo tutakuwa pamoja, na mimi nasema baraka ikae juu yako. Nitakubariki ukiwa nyumbani, nitakubariki ukiwa mashambani, nitakubariki ukiwa Nairobi, nitakubariki mahali popote.
Yes. Yes.
Baraka ikashuka ikaingia kwa Simon of Cyrene.
Yes. Oh yes.
Nasema maandiko inasema baraka ilishuka ikaingia juu yake.
Yes. Yes.
Sema amen.
Hallelujah.
Yaani baraka ilishuka ikaingia kwa Simon of Cyrene. Benefit ya kutumikia Jehova. Sema amen. Baraka ilishuka ikaingia juu yao. Baraka ya pesa ilikuja juu yao. Sio baraka ya kufanya kitu chochote, ni baraka, nasema baraka ya pesa. Simon of Cyrene akaanza kuwa na pesa. Yaani akaanza kutembea vizuri. Sema amen. Nakumbuka kwa kesha nilisema story moja. Nani anakumbuka story? Yaani Simon of Cyrene alianza kupata pesa kwa mifuko. Akapata pesa kwa mifuko. Lakini kuna watu wakipata pesa wanafanya mara moja, anapata pesa kwa mifuko, wanasahau mahali ametoka. Sema amen. Sema kusahau mahali tumetoka. Nikasema mtu mmoja alikuwa kwa umaskini, alikuwa kwa mateso. Akakuja siku moja kanisa akasaidia Yesu kubeba msalaba. Pesa ikaanguka juu yake, akasahau mahali ametoka. Huyu mtu akifika mwisho wa mwezi anakuwa na pesa nyingi kwa mifuko. Kanisa akiuliza huyo mtu, unaweza tusaidia? Anasema hapana, mimi niko na pesa, naweza fanya vitu zangu. Lakini Yesu akiangalia huyo mtu anaanza kuhurumia, sababu Yesu ni wa huruma. Sema amen. Akaanza kuhurumia huyo mtu. Akifika anatembea mwisho wa mwezi, akiangalia mahali amekanyaka, anaona ni miguu ni mbili. Anatembea pole pole sababu hakuna pesa. Ikafika tarehe 10 akaona miguu ni maine, yaani mahali imekanyakwa sasa ile imenyesha, ukikanyaka unaona miguu yako mahali umekanyaka. Ikafika tarehe 10 akiangalia chini anaona miguu ni maine.
Anaanza kujiuliza maswali, kwani maneno inaendaje? Lakini pesa inaendelea kuisha kwa mifuko, sababu ni tarehe 10. Ikafika tarehe 25. Pesa ikaisha kabisa, ikakuwa zero. Akaona miguu ni mawili. Akaanza kujiuliza maswali. Wakati nikiwa na pesa nyingi naona miguu ni mawili. Nikiwa na pesa kidogo imebaki 10,000 kwa mifuko, naona miguu ni mangapi? Manne. Pesa ikiisha kwa mifuko, naona miguu ni mangapi? Manne. Sema amen. Miguu ni mawili. Imetoka mawili, manne, mawili. Akauliza maswali. Akaenda kwa makoti akauliza Mungu, kwa nini naona miguu inabadilika badilika? Yesu akamwambia, wakati ulikuwa na pesa hukukuja kunisaidia, ukatembea peke yako ukasema unajiweza, ukatembea peke yako ukasema unajiweza. Wakati pesa ilienda chini na mahitaji ikakuwa nyingi, mimi Yesu nikakuja nikakushika mikono. Kucha sasa mtoto wa Mungu. Yesu akakuja akashika mikono. Anaona miguu ni manne sababu ni watu wawili wanatembea, lakini hajui Yesu ameshika yeye mikono. Anaona tu maisha imeanza kuwa ngumu, anaona watoto wameanza kugonjeka, lakini anaona akipinduka anaona miguu ni manne. Wakati alisikia sasa maisha imekuwa mazito, Yesu akaanza kuinua, akaanza kubeba yeye mwenyewe. Yesu anabeba yeye mwenyewe, anatembea na yeye pole pole, akiangalia anaona miguu ni mawili, lakini ni ya Yesu. Sema amen. Akaanza Yesu akamwambia, uliniwacha nitembee peke yangu, lakini wakati maisha ikakuwa ngumu kwako, mimi nikashuka, nikashika, nikakupepa. Mtoto wa Mungu, sema amen. Kuna vitu lazima uangalie. Maisha yako imekuwa nzito mpaka Yesu anakupepa, lakini maisha Yesu ikiona ikikuwa ngumu, unasema mimi ninajiweza. Ukiwa na pesa kwa mifuko, unasema mimi nafanya nini? Mimi najiweza. Yaani unatembea unasema nini, nani kama mimi? Mimi najiwe. Lakini maisha yakikuwa ngumu, Yesu anakupepa. Unaangalia chini, ni Yesu anakupepa. Watoto wamegonjeka, Yesu anakupepa. Maisha imekuwa ngumu, Yesu anakupepa. Afya imeharibika, Yesu anakupepa. Kila kitu imeenda kando kando, Yesu anakupepa. Nataka niseme siku ya leo, watoto wa Mungu, wakati utakuwa na pesa kwa mikono, usiangalie ukasema nani kama mimi. Nataka ubadilishe mikono, useme mimi nataka nikimbilie Yesu, nishike mikono wakati niko na pesa. Wakati pesa itaenda chini, Yesu mwenyewe atakimbia kwako, atakushika mikono, utatembea na yeye. Na mimi nasema kama kuna mtu mwenye hako hapa anasikia maisha yake imekuwa ngumu, namwambia Yesu wa Nazareti, wewe ni Mungu. Usikimbie kubeba huyo mtu, bariki huyo mtu akuwe na pesa. Vile ulizobariki Simon of Cyrene, nasema ubariki hawa watoto. Nataka baraka ikae juu yenu, nasema pesa ikae juu yenu. Wale wote wenye wanatumika kama Simon of Cyrene, nasema pesa ikae juu yao, nasema pesa ikae juu yao, nasema pokeni pesa kwa ushindi, pokeni pesa kwa uwezo, pokeni pesa kwa ushindi. Pesa ikae juu yenu, pesa ikae juu yenu. Mkae kama Simon of Cyrene. Natabiri pesa kwa anga, nasema pesa haya ikae juu yenu. Natabiri kwa ushindi, nasema pokeni pesa, pokeni pesa kwa Jehova, pokeni pesa kwa baba yangu, kwa ushindi, pokeni pesa. Simon of Cyrene alibarikiwa na pesa. Simon of Cyrene aliinuliwa na pesa. Hakubarikiwa na watoto, alibarikiwa na pesa. Hakubarikiwa na kila kitu, alibarikiwa na pesa. Na mimi nasema siku ya leo pokeni pesa. Natabiri kwa anga pesa ikae juu yenu. Wakati itakaa juu yenu mtatumika, na wakati mtatumika Jehova watabariki. Nasema pesa ikae juu yenu, watoto wenu wakuwe na amani, familia zenu wakuwe na amani. Mao Yesu wa Nazareti, bariki, bariki watoto hawa na pesa. Na inena kwa anga za mbinguni, nasema pesa ikae juu yenu, nasema pesa ikae juu yenu. Natabiri kwa anga ya Jehova, nasema pokeni pesa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kama Simon of Cyrene alibarikiwa na pesa, nasema pokeni pesa. Asante baba yangu. Na wote wakabarikiwa na pesa, na wote wabarikiwa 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 na pesa. Nasema Jehova awabariki. Hiyo ni benefit ya nne ya kutumikia Jehova. Sema Benefit ya kwanza ni kufanya nini? Kushinda maadui. Benefit ya pili, restoration. Sema amen. Benefit ya pili ni restoration kwa maisha yako. Benefit ya tatu, minyororo zote zenye zilitumika kufunga maisha yenu inaanguka. Sema amen. Na benefit ya nne, watoto wa Mungu wapate pesa kwa mikono zao. Sema amen. Na mimi nasema yale yote yenye tumenena, hizo benefit zote nne, nasema ikae juu yenu. Nasema hizo benefit nne ikae juu yenu. Sema amen. Natabiri kwa anga za mbinguni. Nikiwa kwa anga ya nne nasema hizo benefit nne ikae juu yenu. Hizo umuhimu nne ikae juu yenu. Nasema ikae juu yenu. Na mimi natabiri nikiwa kwa anga ya nne, na Jehova atatenda mema. Sema amen. Karibu sana na Baba wa mbinguni awabariki.